Mama, nimependeza.
Ha, umependeza. Aya, wapi tena?
Ninapo kwa shoga yangu mara moja. Narudi sasa hivi.
Hivyo wewe kweli una akili wewe? Eh?
Sasa nini tena mama jamani?
Wewe uliniambia nini juzi?
Mchumba wangu anakuja kutoa barua.
Sasa si umesema kuna wageni. Sasa wewe unatoka unaenda wapi?
Ndio, lakini sichelewi, mama, sichelewi.
Ah, nisikize nikwambie. Wageni wanapokuja lazima kukute wewe mwenyeji, sawa? Kwa hiyo nenda ndani.
Lakini mama,
Yaani hamna kutoka, lakini mama nini? Wewe mbona unakuwepo uko hivi wewe? Usinitanie. Rudi ndani. Hivyo uone aibu. Ah, ndio unatoka hapa mguu mosi mguu pili pale unakutana na washenga wako pale, inakuwaje?
jamani, lakini mama.
Hauruhusiwi kutoka nje leo, nenda ndani. Alafu tunachukua na huo mkeka unaniliu utandike kabisa, hiyo ndo adhabu yako. Ah, mbona mimi machakalamu nimekula hasara? Ati mchumba anataka kuja kutoa barua, mlengwa mwenyewe anataka kuondoka, aende akazurure, yaani pale anawashwa. Ah, nenda ndani mpaka nikuite. Tumeelewana sijui? Haya.
Sasa mshenga, hebu njoo, maana sehemu yenyewe ndo tunakaribia. Tunakaribia sasa hapa. Mimi nataka nikupangilie kabisa ili mradi tukifika pale mambo yasiwe mengi. Kabla tujafika pale nikupangilie kabisa.
Ndio. Ndio.
Mimi kama nilivyokuambia, huyu mtoto mimi nimemkubali na lengo mtoto nimpate.
Ndio.
Sasa wewe kazi yako tukifika pale kunisifia mimi tu.
Sasa. Ndio.
Sijui unaelewa?
Sasa.
Bwana huyu kijana ana shida, mchapakazi, namuelewa, namkubali, hana tabia mbovu. Sijui unanielewa? Ili mradi mimi lile jiko nilipate. Mimi nakuelewa ujue wewe.
Sasa.
Na ndio maana nimekuchukua wewe uwe mshenga wangu kwa sababu mimi najua wewe wakikuona wewe ni mtu mzima na una busara, jiko nitalipata.
Sasa. Sasa.
Si unajua washenga nyinyi mnavyopambaga pamba. Kwamba bwana huyu kijana hana shida, kijana mstaarabu, mchapakazi. Umeona? Hana shida yoyote mpaka nimechukua hatua ya kuja kuchukua dhamana ya ushenga. Ina maana namfahamu vizuri na hana shida yoyote. Bwana mimi nakutegemea.
Kwa maneno.
Ndio tunakaribia bwana nyumba yenyewe pale. Hebu nipe kwanza sigara kidogo nipige pale. Nitoe nani kidogo. Umechanganya?
Bila hivyo itakuwaje? Kama tufanye mambo.
Au vipi?
Toto zima bwana.
Nakuelewa. Ndio maana mimi bwana, si unajua kabla hujafika ukweli unatakiwa kwanza aibu uitoe. Unaweza ukashangaa pale unaona aibu.
Uitoe. Oh.
Kutoa toa aibu kidogo naweza nikatia aibu.
Kumbe.
Basi sawa, twende bwana, hapa tukikata kona nyumba inayofuata ndio hiyo. Mimi nataka pale wewe nakuchukua wewe mzee kwa sababu una busara.
Ndio.
Kwa hiyo pale wapangilie vizuri, mimi nichukue jiko. Nikichukua jiko ahadi yetu kama kawaida. Sigara pakiti tatu.
Bwana nataka.
Mimi naona kukubalia.
Nitakimbiza.
Tuondoke. Kwa sasa kama tulivyoongea bwana mshenga, nyumba yenyewe ndo hapa. Odi.
Karibuni.
Haya.
Karibuni.
Asante.
Wageni. Aya, karibuni baba zangu.
Asante.
Karibuni. Karibuni mkae hapa. Karibuni sana. Za nyumbani?
Nzuri.
Salama tu, karibuni sana.
Asante sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, wazima?
Nashukuru Mungu.
Haya.
Nashukuru.
We Kidagaa. Kidagaa. Asa mbona umekaa huku na wakati nimekwambia kuna wageni mwanangu, wameshafika, karibu njoo huku. Njoo huku karibu, sasa unakaa mbali tena.
Ah, wageni.
Eh.
Karibuni.
Asante.
Karibuni bwana.
Asante. Asante. Asante.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Wewe mwanangu.
Kwema.
We Shida. Shida.
Be mama.
Njoo basi mwanangu. Ndio hao wageni. Ndio hao. Basi sawa, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Sisi tumefika. Tumekuja hapa tumemleta kijana wangu.
Ndio.
Kijana wangu anataka kuposa hapa. Posa. Kuposa naona bibi. Sasa kanada kanaambia baba nichukue nipeleke kamaona ukakamilisha mambo yote. Ndio namleta kijana wangu. Sasa umesemaje wakubwa wenzangu? Kijana.
Ah, kwamba huyu ataka kumuoa da sister.
Dada yako.
Ah.
Dada, umeona kijana ndio umemleta.
Nimemuona baba.
Sasa shemeji, basi tukuone sasa shemeji.
Haina shida wa shemeji, utaniona tu. Sio mambo yanaanza hivi. Utaniona tu.
Lakini kweli mwanangu, ungetoa kofia tukuone.
Hamna wa shemeji bwana. Unajua mimi mambo haya ndoa haya nilikuwa sijawahi kuyafanya. Sasa tena unajua ugeni ugeni hayo shemeji.
Baby, toa kidogo mama akuone.
Aina ataniona tu, ataniona.
Kofia japo ndio umekuja mkweni mara ya kwanza. Haitakiwa tukukuone hata sura, maana sisi binadamu tutakutana huko manjiani afu tufahamiane.
Kweli
Huyu kijana ndio tabia zake, hata si wote. Aibu ndio zake.
Kwamba ana aibu sana.
Kijana ana aibu sana.
Baby, toa kidogo tu.
Utaniona tu, sio nasa. Ila unasikia? Malizia
Baby kidogo, mama akuone.
Hamna mpenzi wangu bwana.
Sasa kijana.
Hamna aibu tena, aibu.
Kijana.
Baby, toa kidogo.
Hamna bwana. Umesikia? Hapa kichwani hapa nilipata ajali kipindi narudi kazini bandarini. Kwa hiyo hapa wameninyoa kipara kidogo na kinundu.
Baby haitaonekana hapa tu kidogo, sura.
Utanitoleza, utanitoleza, utanitoleza.
Sura tu baby, ili mamangu akujue na yeye jamani.
Ataniona tu bwana.
Sasa wasiwasi, wasiwasi.
Nani shida?
Baby.
Haina shida mimi ataniona.
Toa tu kidogo baby wangu, kidogo tu. Mama ndo huyo. Ndo huyo mchumba wangu.
Kumbe ndio huyo.
Eh, kaka ndo huyu.
Nimechoka mimi mama Chakalamu. Kweli milima haikutani, binadamu hukutana mwanangu. Huyu ndio anataka kumuoa mwanangu? Shida.
Mama.
Huyu ndio mwanamume anataka kukuoa?
Ndo huyu mama mchumba wangu.
Astaghfirullah lazim, mtume simama.
Nini sasa mama, nini?
Mkwenye ndio huyu.
Kafanyaje mama?
Yaani haki ya Mungu nimechoka.
Hapa chooni wapi?
Msubiri kwanza.
Baby kaa chini, kuna shida gani?
Huyu vipi?
Kidagaa. Unakumbuka zile 600,000 nilotapeliwa na ule mganga? Na wale mako wangu wanne?
Ndio.
Huyu ndo aliochukua tena na pochi yote.
Baby kweli?
Na yale makolo yangu manne yote. Huyu kaka ndo nilokutana naye. Yaani kama kuna kitu alinilisha huyu kaka, akili yote ikawa siifahamu, nikajikuta nimetoa hela zote.
Mganga mwenyewe alikuwa huyu.
Ndio huyu mwanangu.
Sema mama ni kweli?
Duniani wawili wawili bwana.
Astaghfirullah lazimu.
Mama ndo huyu.
Ndio maana kumbe una adabu, hata aibu una.
Kweli.
Hataki.
Unasikia mpenzi? Unajua duniani wawili wawili.
We koma we. Mpenzi wako nani?
Kwangu anadanganya, kwa mamangu anadanganya.
Sikia,
Baby kweli? Siamini.
yaani mmesikia, yaani mimi binadamu na kama binadamu nina moyo.
Hiyo
Ah.
Basi na wewe.
Oh.
Nina moyo, nina mifupa.
Yaani we ni
binadamu huo wewe ndugu yangu, ngoja.
Baby.
Binadamu huo mimi kuja kuniambia bwana twende nipeleke sehemu. Nipeleke.
Yaani kakuokota.
Unaona? Kani kwa sababu ndugu yangu najua. Tena
Yaani haya leo hii mapya.
Huyu kumbe tapeli mzoefu.
na
Huyu tapeli.
Hamna ndugu zangu, ni mimi.
Huyu kazi yake pia ni utapeli. Unamwambia dada, oh, mimi nina nyumba Chanika, tutaenda kujenga tumalizie. Sijui nafanya kazi bandarini.
Ameniambia
acha.
Kwa bi mkubwa amemdhulumu, amemwambia wewe ni mganga.
Ndugu yangu.
Tena aibu, aibu haswa.
Tapeli huyu.
Yaani jinsi alivyo muonekano wake tofauti na tabia zake.
Yaani kumbe wewe ni tapeli mkubwa mzoefu kabisa huyu.
Simamia watu jamani.
Wewe si ni tapeli mzoefu. Sasa baba umeyakanyaga.
Bana.
Yaani unamtapeli bi mkubwa laki sita, kuku wanne, tena ukamwagiza kabisa, oh, njoo na kuku mwekundu, njoo na kuku mweusi. Yaani unataja rangi kwamba kila kuku ana ladha yake.
Yaani makoo yangu yote anayo yeye. Yote yote anayo yeye.
Au mjomba leo kayakanyaga. Mjomba leo utarudisha gharama zote ulizotoa.
Bana bwana.
Baby, umenidanganya, una kiwanja Chanika.
Hapana. Hapana.
Unafanya kazi Bakhresa.
Mimi bwana hapana.
Ndio unamdanganya mama yangu pia.
Mtumu.
Sasa wewe mjomba hapo umeyakanyaga. Yaani wewe ndio Mungu akuleta uje ulipe zile hela zetu zote ulizochukua.
Yaani zote atazilipa leo.
Jamani, sikilizeni.
Naam.
Mimi nilikwambieni. Huyu kijana kanshinda vituko vyake. Mimi napata aibu kwenu nyinyi. Hata maji nitakuwa chini.
Wewe tumalize naye.
Sasa huyu tuachie.
Hata kuja naye bwana.
Na kweli hiyo aibu mzee wangu. Wewe nenda.
Waende.
Sisi tutamalizana naye huyu mradi ameshafika.
Wege.
Wewe
Wewe nenda.
Wewe sisi tumekuja wote sasa unaniachaje?
Kuja wote vibaya.
Wewe mimi si nimekuja naona niachaje? Wewe bwege.
sasa wewe hapa yaani wewe hapa uondoke, wewe ni wa kwetu.
Sasa huyu kayakanyaga leo, huyu kayakanyaga.
Yule alikuwa kwenye kilinge changu, yule alikuwa msaidizi.
Kilinge gani?
Huyu leo kayakanyaga.
Wewe tapeli, wewe ni tapeli, kila mtu anajua.
Yaani utulie hapa, utulie.
Wewe ni tapeli ni mkubwa. Wewe sikia.
Utavuna ulichokipanda leo, he?
Utavuna
Hivyo hivyo.
hapa, utarudisha gharama zote ulizotoa.
Yaani mimi muda wangu nalilia na muda.
Sawa.
Yaani mimi nalia na muda wangu. Unanipotezea muda wangu mimi.
Sikilize basi, wala muda wako.
Bora mkimbize, mshenzi kabisa huyo.